Kuna taarifa tuliziona jana zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alimpiga mtu risasi siku ya juzi huko Arusha. Pengine taarifa hizi zipoje?
Kawaida mtu akipigwa risasi au akijeruhiwa anapaswa kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Hata mimi kama kamanda, baada ya kuona hizo taarifa zimesambaa, nimetafuta katika vituo vyangu vyote katika wilaya ya Arusha mjini hakuna, nikaenda katika mawilaya yangu katika mkoa wangu hakuna, nimeulizia mikoa jirani hakuna. Kwa hiyo hatuna taarifa kama hiyo kwenye vituo vyetu.
Pengine sasa ni kwa nini mnahisi inaweza ukatolewa uvumi wa namna hiyo?
Ni vizuri kwa kuwa wewe umeona kwenye mitandao na namba zipo, waulize au waliovumisha kwa nini wanavumisha. Mimi sifanyi kazi kama nabii au mganga wa kienyeji. Hatuendi kwa hisia, tunaenda kwa fact.
Kuna hatua zozote sasa ambazo mmepanga kuwachukulia ambao watu wamezusha taarifa hizo?
Anayepaswa kuchukua hiyo hatua ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, yaani yeye ndiye amezushiwa, kwa hiyo yeye ndiye ana haki ya kuwashtaki au kuwachukulia hatua, lakini sio jeshi la polisi.
Okay.
Hata wewe ukizushiwa kitu, mimi siwezi kuchukua hatua, ni wewe mwenyewe uliyezushiwa ndio unapaswa kuchukua. Kwa hiyo nafikiri ukimhoji mheshimiwa mkuu wa wilaya anaweza kukupa majibu sahihi.
Wito wako sasa kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii?
Mimi wito wangu ni kwamba kitendo cha kutoa taarifa ambazo sio sahihi ama ambazo sio kweli au kumzushia mtu kinaweza kusababisha mtu kaingia kwenye matata ambayo sio yako.
Yeah.
Kwa mfano hapo, mheshimiwa mkuu wa wilaya najua ni mwadilifu na mchapakazi, akiamua kuchukulia hatua hiyo mitandao inaweza ikapata tabu sana au kukaa mtu yeyote. Lakini pia sheria ya mitandao iko wazi, kusambaza taarifa ambazo huna uhakika nazo ni kosa la jinai. Swala sasa hapa ni nani analalamika? Napaswa yule aliyemwathirika. Kama ambavyo tunasema kama kuna mtu ambaye amepigwa risasi na amejeruhiwa, ana wajibu wa kuja kutoa taarifa polisi. Na sisi kwa kweli niseme, tukipata taarifa kama hizo tutachukua hatua kali sana. Tutajali nafasi ya mtu au wadhifa wake. Jinai ni jinai tu.